China wameijibu Marekani kwa uwekezaji wake wa dola milioni 250 kwa reli yao itakayotoka Dar es Salaam kwenda Angola. Wachina wao wamewekeza dola bilioni 1 kurekebisha reli yao waliojenga miaka ya 70, reli ya Tazara inayotoka Dar es Salaam mpaka Zambia. Unaona vita ya kugombania Afrika imerudi tena kwa staili mpya. Sio wakoloni wa zamani akina Uingereza, akina Belgium, no. This time around ni China, Marekani na Russia. They want African natural resources. Na wenyewe wanasema a continent which is rich in natural resources. Waamerika wao Alhamisi ndo aliachia hii ripoti kwenye voiceofamericanews.com kwamba wamewekeza dola milioni 250 kwa Tanzania, hiyo kwa hiyo reli yao itakayotoka bandari ya Dar es Salaam mpaka bandari ya Angola, yani kutoka bahari ya Hindi mpaka bahari ya Atlantic. Kabla hata habari hazijapoa, wa China wamejibu quick fast, na kitovu ni Tanzania kwa kuwekeza dola B1 kurekebisha reli yao. Picha unaipata nini? Aliyejibiwa hapo ni Amerika. Ndugu, tuamke wa Afrika kama Wahindi walivyotuambia, ni muda sasa wa Tanzania, wa Afrika tuamke, tuangalie hawa watu wanatupenda kweli au they come for the benefit. Story ni wiki tu imepita, ilikuwa ni Alhamisi tarehe 29 ndio voiceofamerica.com waliachia hii habari. Wiki hii viongozi wa Afrika wote wako China, wameitwa na Xi Jinping katika mikataba yao ya the relation with Africa, so unajua wanavyosema kuendeleza urafiki wao na Afrika. Na on the board Mama Samia aliitwa na rais wa Zambia kusaini memorandum of understanding ya dola bilioni 1 ya marekebisho ya bandari ya reli kutoka ya Tazara. Afrika tuamke ndugu, ili bara masuperpower hawatakaa waliache, bado linatamanisha. Afrika ni kama mwanamke mrembo. Kwa hiyo wanaume hawawezi kukauka kumfukuzia. So America railway system, China railway system inakupa picha gani? Kwa Marekani mimi naona kama Wahindi wanavyosema, Marekani bado iko nyuma sana katika kuzitafuta rasilimali za Afrika. Yaani Marekani amewekeza katika total control. Yaani yeye ni kiu yake kubwa huyu Amerika ni kuitawala Afrika politically. Lakini kwenye masuala ya fursa, Amerika ni ajui kabisa kuzipigania fursa kama alivyo China. China ni mjanja katika kuzitafuta fursa. Umeona? Na kwenye kutoa hela China huwa hajivungi. Hii kama Wahindi wanavyosema, Wahindi wanasema kwamba hii ni Scramble for Africa Part 2. Yaani kwamba superpowers wamekuja tena kwa staili nyingine kwa kuzitaka rasilimali za Afrika. Hii sio kweli kwamba wanatupenda, lakini nataka nitoe historia kidogo ya reli ya Tazara watu wakumbuke. Reli ya Tazara, Nyerere na Kaunda wala hawakulenga kwenda China. Walitafuta vihela vyao, havikutosha, wakaenda kwa mkoloni aliyewa colonize, yani kwa Mwingereza ambaye alitawala Tanzania na Zambia. Wakamuomba vizuri, baba, tumekusanya hivi hela vyetu, huyu ndugu yangu anataka ajenge barabara nyepesi ya kuchukua mzigo Dar es Salaam mpaka kwake kwa watoto wake. Waingereza wakakataa. Kwa nini? Wewe unafikiri kwa nini walikataa? Kwa sababu at that time walikuwa wana enjoy ni magari yao. Manake it's like, yani, mfano, nitoe mfano mzuri. Ni sasa mimi nauza generator alafu nakuuzia wewe, alafu wewe unakuja kunikopa pesa mimi ukafunge umeme. Mimi nitauza wapi magenerator? Siwezi kukusaidia, nitapoteza soko langu la majenereta. Hiyo ndio maana Waingereza wakakataa in that time na kuwasaidia Zambia na Tanzania kutengeneza reli ya Tazara. Lakini kwa hekima, viongozi wa kwanza walikuwa na akili, ndugu zangu. Asikudanganye mtu kwamba viongozi wa kwanza walifeli. Walikuwa na akili na walikuwa wanatunenea mema, walikuwa wanatunuia mazuri. Wakaenda China, wakaongea vizuri na Mchina, akawapa interest free kuwajengea ile train.
Hii treni ya Tazara ile ni interest free, ni mkopo ulikuwa hauna riba. Wachina walitusaidia, wa Zambia na Watanzania in those days, miaka ya 70. Wengi watakuwa hawajui historia ya reli ya Tazara. Alafu sasa baada ya ile reli kukamilika na ikaanza kufanya kazi, wazungu wakawa wanaikashfu, wanaita bamboo railway, yani sio stable, kwa sababu hawakupenda iwepo. Na I can assure you kwamba kati ya watu ambao wanai destabilize hii reli ya Tazara ni Western puppet. Watu wa magharibi ndio wanapendaga kuidestabilize sababu hawakupenda iwepo. Hata hii miradi Magufuli ambayo aliifix, magharibi hawakupenda. Kwani hajasema? Katafute speech za Magufuli mwenyewe atakwambia. So sio kweli wazungu wanatupenda. Wazungu never loved us. They want to rob us and finish us off. Ndugu zangu, vita ya kugombea rasilimali za Afrika kama Wahindi walivyotuamsha haijapoa, yaani ndo imeamka, ndo kumekucha. So the good thing to Africa, tunatakiwa tuamke, tuangalie sisi tunafaidikaje. Mchina sio mjinga kuja kumwaga 1 billion US dollar kuirekebisha hii train ya Tazara, hii reli ya Tazara. Kuna kitu kakiona. Sasa unajua demu mzuri anapokuwa anagombewa na wanaume wawili ndo anapotimizaga malengo yake. What do I mean? Hapa hapa ndipo Afrika waamke, wajijenge na wao. I don't Afrika tuamke sasa, kama Wahindi wanavyotuambia, ni muda sisi kuamka, turinge for good offer. Kwa hiyo superpower wamerudi na wanachokitaka ni rasilimali, na wamerudi katika muktadha wa kama kutusaidia. China railway system bilioni 1 US dollar, Marekani railway system 250 milioni US dollar. Ni kitu gani kinaingia kwenye kichwa chako? What comes in your mind when you hear that? Yaani kitu gani kinaingia kwenye kichwa chako unaposikia hiyo? Scramble for Africa Part 2, kugombania tena bara la rasilimali za Afrika. Hii ni part 2 yake sasa. Na target katika East Africa yetu wanaotargetiwa ni, unajua sisi tuna ile political stability, tuna utulivu wa kisiasa. Sio kwamba Amerika wana, especially Marekani na Uingereza hawatupendagi sana kwa sababu bado tuna kaujamaa ujamaa fulani, lakini ukiangalia political stability sisi ni watu kidogo ukilinganisha na Wakenya au na Waganda, kisiasa tumepoa sana. Kwa hiyo mtu anaweza akawekeza na mambo yake yakaenda. Marekani hakushindwa kwenda kuchokonoa pale Mombasa mpaka ifike wapi huko sijui Angola, angeweza akafanya, lakini angalia hawa Kenya hawa mara leo wako hivi, kesho wako vile. So kwa Tanzania political stability inatufavor sana kwa sasa. Nataka niwaambie kitu kimoja wa Tanzania, hii katika hii region yetu natural sisi ni superpower, ila kwa sababu tulienda kinyume na magharibi ndo kama wakatukomoa kwamba wakatu underdevelop, alafu wakaidevelop Kenya, lakini nature is taking its way right now kwa vitu vingi. Kila ukiangalia, kila wawekezaji ukiangalia, wanaona Tanzania tu, wanaiona Tanzania tu. Political stability na utamaduni wetu kama wa Kichina, tuko kitu kimoja, lugha moja, tunaelewana faster. Yaani kuwa mobilize wa Tanzania kwa jambo lao ni haraka, tofauti na Kenya na Uganda au na Congo au na wote waliotuzunguka. Mobilization ya Watanzania ni rahisi kwa sababu ya lugha na utamaduni wao, na hii Nyerere ndo alitengeneza. So for Tanzanians tutakuwa tuamke, hizi fursa za hawa watu wanakuja, ndo hapa pa kujitengenezea uchumi wetu ambao once these people are out we can run by ourselves. Tusiwe tegemezi sana kwa region yetu, kwa kipande hichi cha East Africa and Central. Tanzania is superpower by nature. Na it's gonna be, it's a matter of time, ni swala la muda tu, na Wakenya wana realize kwamba Tanzania kwa spidi hii nyie ni wa superpower. Wazungu walipambana kuijenga Kenya iwe superpower, lakini inashindikana kwa sababu Kenya haina msingi thabiti wa kitamaduni na kiculture. Yaani unajua ndugu, taifa lolote linajengwa na utamaduni thabiti wa kuwa mold wale watu kitu kimoja. Unaona China Ndugu zangu, China itakuwa, yani China lazima itaitawala dunia miaka mingi sana, kwa sababu ya utamaduni wao ni mmoja na wanaelewana. Na hata kama leo hii mimi naenda China naomba uraia, bado siwezi kuwa China. Yani hawana kitu kinachowatafuna Waingereza sasa hivi ni kitu kinaitwa multi culture, multicultural wenyewe wanaitwa kwamba tamaduni mbalimbali zimeshindwa kuwa kitu kimoja. Kwa hiyo kama Elon Musk alivyosema, Uingereza is a matter of time, civil war ipo. Wamarekani nao magomvi hayaishi kila siku, hawaelewani. Ndio maana nawaambiaga watu, demokrasia haijawahi kuleta maendeleo na haitakaa ilete maendeleo. Demokrasia ndio imeleta mavita yote uliyosikia huko, watu wanapigania demokrasia. Spidi ya Wachina hii, mtakuja kuniambia. So piece of advice kwa Watanzania, Watanzania bado watakuja wengi. Nyie ndio kitovu cha utulivu kwenye uwekezaji wa hawa kapitalisti wanaozunguka zunguka sasa hivi. Unaona kapitalisti wana njaa kaa mbali sasa hivi. So ni muda wa sisi kuangalia na faida yetu sisi Tanzanian, especially Mtanzania wa chini anafaidikaje? Nimeamua ni update hiyo kitu ndugu zangu. Scramble for Africa Part 2 is on the way, is on the way. Na kitovu ni Tanzania bado. Wamarekani wamemwaga 250 milioni, Wachina wamemwaga B US dollar bilioni 1. Wamarekani 250 US dollar milioni. Kwa nini wanakuja hapa? Jiulize Tanzania.